Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 15 ya mwezi wa 8. Kanisa popote duniani linafanya sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni. Heri sana kwa sherehe hii ya mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Leo ni moja ya sherehe kubwa sana ambazo Bikira Maria ndani ya kanisa amekuwa akipata heshima ya kuweza kuwa na siku maalum, na siku hiyo ikaadhimishwa kwa ajili ya heshima yake. Inaanza kwa ajili ya kile kitendo ambacho mama Bikira Maria yeye aliweza kuwa na uhusiano wa karibu sana na Kristo ambaye ni mwanaye katika swala zima la mafumbo ya kuweza kumkomboa mwanadamu. Na uhusiano ulianza pale ambapo malaika alipomtembelea Maria akiwa kule Nazareti, akiwa bado ni binti wa miaka 14, akamwambia, umejaa neema na Bwana yuko pamoja na wewe, utachukua mimba, utamzaa mtoto, na akampatia jina kwamba utamwita Emmanuel, na akamwonyesha kwamba huyo atakuwa na kazi kubwa ya kuja kukomboa ulimwengu. Nyakati hizo Maria anapewa habari hizi za kwamba atakuwa ni mama wa mkombozi. Alikuwa tayari ana mipango yake, alikuwa tayari ameshatolewa posa na Yusufu. Kwa hiyo akakubali kuacha mipango yake yote na posa ya Yusufu ikae pembeni, akasema fiat, maana yake ndio. Akitamka yale maneno, mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe vile ulivyonena. Akaisaliti nafsi yake, akaacha usichana wake. Kumbuka kwamba nyakati hizo kupata mimba nje ya utaratibu wa ndoa za Kiyahudi, adhabu ilikuwa kupigwa mawe mpaka kufa. Ila Maria alisema, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mpango mkubwa kuweza kuukomboa ulimwengu, amenipatia heshima hii, tumbo langu hili liweze kumchukua mkombozi, niko tayari. Mungu ambaye ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu akafanyika mwili ndani mwake, akakaa tumboni mwa mama Bikira Maria kwa muda wa miezi 9. Ndipo hapo sasa tunaanza kuja kuhusianisha kitendo ambacho Mwenyezi Mungu alifanya katika Agano la Kale, ambapo Mwenyezi Mungu alimuita Musa wakiwa kule njiani kwenda katika nchi ile ya ahadi. Walivyopanda mlimani akampatia zile amri, wakaja akatengeneza ile sanduku lile la agano, ndani mwake zikawekwa zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, fimbo ya Haruni na mana. Mama Bikira Maria yeye sasa akawa ndio sanduku la agano jipya, ndani mwake akamweka mwana wa Mungu, Mungu nafsi ya pili, akakaa mle tumboni. Akamweka Yesu Kristu ambaye ndio chakula cha uzima, mana. Akamweka huyu Yesu Kristu ambaye yeye ndio mjumbe wa agano jipya ambaye amekuja kuleta amri ya upendo, akakaa mle ndani. Ndio maana kwenye litania tunamuita Maria sanduku la agano, yaani yeye amekuja kuwa sanduku la agano jipya. Baada ya safari yote ya ukombozi, akaja akamzaa mtoto Yesu katika mazingira magumu sana ya kukataliwa. Akamlinda sana mtoto Yesu asiuawe na Herode, akamficha mpaka akakimbilia Misri, akaenda akakaa naye Nazareti, akashuhudia mwanaye akiwa anapata mateso, kifo cha aibu cha pale msalabani.
Na akamshuhudia mwanaye akisema, mama, tazama mwanao, kwa Yohana, na akasema, Yohana, tazama mama yako. Na baadaye Yesu akatangulia kwenda mbinguni, akasema pale, ninaenda kuandalia makao, nilipo mimi na ninyi muwepo. Alivyokuwa huko mbinguni na Maria akiwa hapa duniani anaendelea kuishi na Yohana, ulifika wakati wake naye akalala kama wanavyolala wengine katika mauti. Mauti ikamkuta, wakamzika. Walivyomzika, Yesu akiwa kule mbinguni akasema hawezi kukubali mwili wa mama yake ambao ulimtunza kwa muda wa miezi 9 akiwa tumboni na miaka 30 yote akiwa hapa uoze. Ndipo akamchukua akapalizwa akaenda mbinguni. Usitofautishe, kuna tofauti hapo kati ya yeye alipalizwa hakufufuka Mama Maria, alifufuka ni Yesu, yeye alipalizwa. Yaani Yesu kwa uwezo wake akamchukua mama yake akaenda mbinguni. Na mafundisho yanazungumza kwamba walipoenda kuangalia kwenye ile kaburi la Maria hawakukuta mwili, alichukuliwa akaenda mbinguni asioze. Ndio sherehe hii ambayo kanisa toka karne ya 5 walianza kufanya sherehe, walianza kukumbuka kwamba Mama Maria amepalizwa yuko mbinguni, na walisadiki juu ya fumbo hili kutoka ile karne ya 5. Na baadaye pia kwenye ile karne ya 6 ndipo sasa sherehe zikaanza kuja kufanyika. Mwaka 1950 Papa Pius wa 12, baada ya kuweza kujihakikishia kwa maaskofu wote wa kanisa zima, akatangaza kwamba habari ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni ni moja ya mafundisho makuu ya imani ya Kanisa Katoliki, na ndivyo imebakia hivyo. Tunajifunza mambo gani? Mambo matatu ya kujifunza katika hii sherehe ni kwanza, Mungu mwenyewe baada ya anguko la Adam na Eva, katika kuanza kumtafuta mwanadamu, amemtumia sana mwanamke. Dhambi ilipitia Eva, na baadaye pia anaanza kumtafuta mwanamke huyu huyu ambaye atakuja kuwa mwaminifu kwa Mungu badala ya Eva aliyekuwa mwaminifu kwa Shetani. Na baadaye taratibu taratibu kupitia Agano la Kale, Mwenyezi Mungu alianza kuwatumia akina mama mashuhuri waliokuwa waaminifu kwake, waliposimama katika suala zima la ukombozi wa taifa la Israeli lilipokuwa kwenye shida, waliposimama imara, taifa liliokolewa. Mojawapo ni Esther. Wakati taifa lilipokuwa kwenye mahangaiko, linabidi liangamizwe lote, aliposimama tu Malkia Esther kwa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu, taifa halikuangamia, Wayahudi wakawa salama. Mwingine Judith, tunampata katika kitabu cha Judith, aliposimama imara katika swala zima la yeye kujitoa sadaka ili taifa lisiangamie, taifa zima halikuangamia. Mwanamke. Wako wengi sana ambao hatuwezi kuelezea habari zao, lakini nimeona niwazungumzie hawa wawili. Mwingine anakuja kuja kuonekana ni Maria. Sasa yeye anakwenda zaidi, si taifa la Israeli bali ulimwengu mzima. Aliposimama tu akasema, mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena. Akasema fiat kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuja kuja kumuinua, amekuja kuinua ulimwengu ambao ulikuwa umekuja kuja kuanguka. Kwa lugha nyingine, mwanamke aliyesimama imara kwa Mwenyezi Mungu ni hatari sana kwa shetani.
Ni kiboko kikubwa sana cha shetani, na shetani anamwogopa sana Mama Bikira Maria. Na wale wote ambao wanakuwa na sali rozari kwa Mama Bikira Maria, salamu Maria moja ukisali kwa uaminifu inamwangamiza shetani vibaya mno. Anamwogopa sana Mama Maria. Na ndio maana anapandikiza chuki kwa baadhi ya kina mama wengi kumkataa Mama Maria. Kwa nini anapandikiza hizo chuki? Kwa sababu Mama Maria yeye ni malkia wa mbinguni. Kwa hiyo mwanamke akiwa anapenda mambo ya kishetani anakuwa ni malkia wa mambo ya kishetani, malkia kuzimu. Kwa hiyo malkia wa mbinguni na malkia wa kuzimu hawawezi kuja kukutana. Ukiacha mambo ya kishetani utamtambua Mama Maria nafasi yake. Fundisho la pili ni binadamu peke yake aliyeweza kupalizwa kwenda mbinguni, aliyezaliwa katika hali ya kibinadamu kama sisi, hakuna mwingine. Amepewa nafasi ya kipekee sana. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kupitia Mama Maria ambaye yeye amepalizwa kwenda mbinguni, yeye ni mwombezi wetu, nasi tutafika siku moja huko. Fundisho la tatu ni juu ya lile ambalo tunahimizwa siku hadi siku kuthamini na kutunza ubinadamu, utu wetu, mwili wetu. Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tukitunza miili yetu vizuri, Mungu huwa anafanya makao yake kwetu na anatutumia kwa ajili ya kazi yake. Maria aliutunza mwili wake vizuri, aliutunza binadamu wake. Hakuweka vipandikizi vya kuharibu mimba katika tumbo lake. Hakutumia tumbo lake kuwa ni sehemu ya kutoa mimba. Hakutumia mwili wake vibaya kama vile akina mama wengine wanavyofanya. Na baadaye Yesu anampatia heshima, anasema kama mwili uliokuwa umejitunza vizuri ukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu unapelekwa mbinguni. Tunza mwili wako vizuri, usiutumie vibaya katika mambo ya kidunia. Utunze mwili wako vizuri kwa sababu ndani mwako umebeba hazina kubwa ya Mungu. Hujui mpango wa Mungu ambao uko nao ndani mwako. Kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni, atuombee tutunze miili yetu vizuri, atuombee siku moja tufike mbinguni. Vile vile pia aziombee familia zetu tuweze kudumu katika uaminifu kwa Mwenyezi Mungu, tuseme ndio kwake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.